قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amesema mtunzi wa kitabu Ar-Risalatu fi bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa, katika kuendelea kutufahamisha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutufahamisha mambo ambayo yanamlazimikia Muislamu kuyajua. Wa annahu subhanahu qadimun bila ibtida'in, na kwamba hakika yeye utakasifu ni wake, ni watangu bila ya mwanzo. Inakulazimikia uamini na ujue kwamba Mwenyezi Mungu hana mwanzo wa kuwepo. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qadim, ni watangu, hana mwanzo wa kuwepo Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema huwal awwalu, yeye peke yake ndiye wa mwanzo. Yani yeye ndiye wa mwanzo ambaye hana mwanzo wa kuwepo kwake, na hakuna kitu chengine chochote ambacho hakina mwanzo wa kuwepo. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye hana mwanzo wa kuwepo, na kila kisichokuwa yeye ni kiumbe kina mwanzo wa kuwepo. Daimun bila intihain, ni mwenye kudumu kuwepo bila ya mwisho. Yani haitokei kuwa Mwenyezi Mungu ametoweka au amebadilika au amekufa. Yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwepo na ni mwenye kudumu kuwepo, yani ni mwenye kuendelea kuwepo bila ya mwisho. La yataghayyaru fi dhatihi wala fi sifatihi, habadiliki katika dhati yake wala katika sifa zake. Inakulazimikia uamini kwamba Mwenyezi Mungu hana sifa ya mabadiliko. Mwenyezi Mungu habadiliki. Na hivi ndivyo alivyosema al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu pale aliposema la yajuzu alayhi at-taghyiru fi dhatihi wala tabdilu fi sifatihi, hakujuzu kumnasibishia mabadiliko katika dhati yake wala kumnasibishia mabadiliko katika sifa zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana sifa ya kubadilika, na kwa sababu kubadilika ndiyo alama kubwa ya kuwa kitu siyo Mungu bali ni kiumbe. Kisha unatakiwa ujue hili, ataghayyuru yakunu min naqsin ila kamalin, kubadilika kunakuwa kwa kutoka kwenye sifa ya kasoro kuelekea kwenye sifa ya ukamilifu, au min kamalin ila naqsin, au kutoka kwenye sifa ya ukamilifu kuelekea kwenye upungufu, yani kuelekea kwenye sifa ya kasoro. Wallahu la yusafu bidhalika, na Mwenyezi Mungu hasifui kwa hilo. Hapasemi wala haijuzu kusema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na sifa ya kasoro akawa na sifa ya ukamilifu, wala haijuzu kusema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na sifa ya ukamilifu kisha akawa na sifa ya kasoro. Idhan, hivyo basi, Allahu la yataghayyaru, Mwenyezi Mungu habadiliki. Kwa vile Mwenyezi Mungu haijuzu kusema kwamba alikuwa na sifa ya kasoro kisha akawa na sifa ya ukamilifu, wala haijuzu kusema kwamba mwanzo alikuwa na sifa ya ukamilifu akawa na sifa ya kasoro. Kwa vile haijuzu kusema hivyo, bali mtu anakufuru kwa kusema hivyo. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadiliki. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba ndivyo alivyo baada ya kuumba. La yushbihu shay'an min khalqihi, hafanani na chochote kunako viumbe wake. Wala yushbihuhu shay'un min khalqihi, wala hakifanani na yeye chochote kunako viumbe wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote.
Baadhi ukiwaambia Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, wanakuambia imalizie hiyo aya. Aya inamalizia wa huwa samiul basir. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanana na viumbe, na huu ni ujinga wao, ni ujinga wao na ni kasoro zao kwenye kujifunza masala ya tauhidi. Huku si kufanana na viumbe. Kivipi? Hii inaitwa ittifaqun lafdhiyun, uwafikianaji wenye kunasibika na tamko. Yani Mwenyezi Mungu anaitwa mwenye kusikia na sisi ni wenye kuitwa wenye kusikia, lakini maana tofauti. Usikivu wa Mwenyezi Mungu ni pasi na kuhitajia sikio wala kiungo chochote, na uonaji wa Mwenyezi Mungu ni pasi na kuhitajia jicho wala kiungo chochote, na viumbe vyote vilivyobakia vinahitajia kwenye kusikia kwao na kuona kwao. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatanguliza laisa kamithlihi shay'un, kujitakasa kuepukana na mfanano, ndipo akajisifu kwa sifa ya kusikia na kuona, ili asije akatuhumu mwenye kutuhumu kwamba usikivu wake na uoni wake ni kama usikivu na uoni wa asiyekuwa yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa huwa samiul basir, na ni maarufu kwamba hii huwa ni mubtada na as-sami'u ni khabar, na huwa hapa ni maarifa, kwa sababu anasema wanawazuoni wa nahwu ad-dhamair hiya a'la al-ma'arif, hizi dhamiri ni a'la al-ma'arif, na as-sami'u ni maarifa kwa sababu imekuja ikiwa na alifu na lamu al at-ta'rif. Na wanawazuoni wa ilmu al-bayan wanasema mimma yufidu al-hasra kaunu al-mubtada'i wal khabar ma'rifa, miongoni mwa ambayo yanafidisha kudhibitiwa maneno ni kuwa mubtada na khabar ni maarifa. Na hapa tunapata kwamba mubtada na khabar zote ni maarifa. Wa huwa as-sami'ul basir, maana yake na yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kusikia na mwenye kuona. Haya, radi kwa wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu anasikia kwa sikio na anaona kwa jicho. Lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu anasikia kwa jicho na anaona kwa jicho, lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu anasikia kwa sikio na anaona kwa jicho kama wanavyodai wao ambao wanasema Mwenyezi Mungu anafanana na viumbe kwa kutumia aya hii wa huwa samiul basir, basi maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema uongo kwenye Qur'ani, ni kwamba hii ni uongo, kwa sababu ikiwa ni hivyo basi si Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kusikia, hata sisi pia tunasikia. Na Mwenyezi Mungu hapa amesema yeye peke yake ndiye mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hiyo mwenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu anasikia kwa sikio, anaona kwa jicho, au ni kama kusikia kwetu kusikia kwake, huyu maana ya maneno yake ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema uongo katika Qur'ani. Kwa hiyo inatafsiriwa vipi na kwa nini Mwenyezi Mungu akasema yeye peke yake ni mwenye kusikia na mwenye kuona? Ni kweli Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kusikia na mwenye kuona, lakini ni yepi makusudio ya Mwenyezi Mungu? Makusudio ya Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye peke yake ndiye mwenye kusikia, kwa sababu kusikia kwake hakuhitaji kiungo wala chochote, na peke yake ndiye mwenye kuona, kwa sababu kuona kwake yeye peke yake ndiyo hakuhitaji kiungo chochote wala chochote chengine. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kusikia pasi na kuhitajia jicho, peke yake ndiye mwenye kusikia pasi na kuhitajia sikio wala chochote, na peke yake ndiye mwenye kuona pasi na kuhitajia jicho wala chochote. Na matamko mengine kama vile mwenye kuwepo na kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa hai, haya ni matamko ambayo yanatumiwa kwake yeye Mwenyezi Mungu na kwetu sisi, na sio maana yake kwamba yeye anafanana na sisi, bali matamko tu yametumiwa kwake yeye na kwetu sisi, lakini maana ni tofauti. Yeye uhai wake hauhitaji roho wala hauhitaji chochote, ama uhai wetu unahitaji roho na mfano wa hivyo. Kwa hiyo sehemu kama hizi husemwa kwamba ni uwafikianaji wa tamko. Tamko linatumiwa kwetu sisi na kwake yeye, lakini maana ni tofauti.
Kwa hiyo hapasemwi sifa za Mwenyezi Mungu zinafanana na sifa zetu sisi. Mtu anakufuru kusema Mwenyezi Mungu anafanana na sisi. Haitakiwi kabisa kusema hivyo, kama alivyosema Ibn Taymiyyah kwenye hii aya, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Akasema laisa kamithlihi shay'un, Mwenyezi Mungu amejitakasa. Na aliposema wa huwa as-sami'ul basir, Mwenyezi Mungu eti amejifananiza. Mtu haitakiwi kusema hivi na kusema Mwenyezi Mungu anafanana na viumbe au amejifananiza na viumbe, huku ni kukufuru na kutoka kwenye Uislamu. Mwenyezi Mungu hafanani na chochote kwa namna yoyote katika namna za kufanana, bali inatakiwa mtu ajifunze tauhidi kwa wale ambao wanaijua na ni waaminifu, na azifahamu vizuri notisi za aya pamoja na hadithi, asimfananize Mwenyezi Mungu na viumbe. Ama yale matamko, neno al-yadi, neno alwajhu na mfano wa hayo, haya matamko yakitegemezwa kwa viumbe yanatafsiriwa kwa maana ya kiungo. Ama yakitegemezwa kwa Mwenyezi Mungu hayatafsiriwi kwa maana ya kiungo. Ikiwa hujui maana yake ambayo inalingana na Mwenyezi Mungu, unatakiwa ulipite neno kwa Kiarabu hivyo hivyo, usilipite kwa tafsiri ya Kiswahili kama vile mkono au uso. Ulipite kwa Kiarabu hivyo hivyo na ujisemee kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayejua makusudio yake, wala usije ukaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yeye ana kiungo. Na kwenye hili amesema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kwenye kauli ambayo ameipokea Al-Hafidh Ibn al-Muallim al-Qurashi, sayarji'u qaumun min hadhihi al-ummati 'inda iqtirabi as-sa'ati kuffara, watarejea watu kunako ummati huu zama za kukaribia kiyama kuwa ni makafiri. Akasema mtu fulani kumwambia yeye, kufruhum bimadha, abilinkari au bilihdathi, ukafiri wao unatokana na kitu gani, kwa kupinga au kwa kuzusha? Akasema Sayyidina Ali, bal bilinkari, bali ni kwa kupinga, yani wao watakufuru kwa sababu ya kupinga kwao na kukanusha kwao. Yunkiruna khaliqahum, watampinga na watamkanusha muumba wao. Sio maana yake kwamba watasema Mwenyezi Mungu hayupo, la. Makusudio ni kwamba watasema kitu ambacho mapelekeo yake ni kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Halafu akamalizia maneno yake Sayyidina Ali kwa kusema sayasifunahu biljismi wal a'dha, watamsifu Mwenyezi Mungu kwa kiwiliwili na viungo. Na ndio hawa ambao wametokezea sasa hivi. Utasikia mtu anasema Mwenyezi Mungu ana mkono, ana uso, ana kiwiliwili, wala haoni kisisi. Mtu anatoka kwenye Uislamu kwa kusema Mwenyezi Mungu ana kiungo au kwa kusema Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili. Mtu ikiwa anasema Mwenyezi Mungu ana mkono au ana uso na akawa anajua kwamba hili neno uso kwenye lugha ya Kiswahili au neno mkono kwenye lugha ya Kiswahili halina maana yoyote isipokuwa kiungo, huyu anakufuru kwa sababu amemnasibishia Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Ama akisema kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono au ana uso, akawa anavyofahamu yeye ni kwamba hili neno mkono lina maana nyingine ukiacha kiungo. Akiwa anavyodhania yeye ni kwamba hili neno mkono au uso au mfano wa hivyo lina maana nyingine ukiacha kiungo, na akasema Mwenyezi Mungu ana mkono au ana uso, huyu ikiwa hajakusudia maana ya kiungo kwamba Mwenyezi Mungu ana kiungo hakufuru. Ama akikusudia maana ya kiungo anakufuru. Pia lau atasema Mwenyezi Mungu ana uso au mkono, akawa anajua kwamba hili neno halina isipokuwa maana ya kiungo tu, halina maana nyingine, halafu akasema Mwenyezi Mungu ana uso au ana mkono, akadai kwamba mimi sikusudii Mwenyezi Mungu ana kiungo. Hata kama atasema sikusudii kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono kama wetu, huyu tayari ameshakufuru, ameshatoka kwenye Uislamu kwa sababu amemnasibishia Mwenyezi Mungu kiungo. Wala hapasemi hajamfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe, kwa sababu akisema Mwenyezi Mungu ana mkono au ana uso kwa maana ya kiungo, hapana budi kuwa amemnasibishia Mwenyezi Mungu urefu, upana na kina. Na mtu kufanya hivyo anatoka kwenye Uislamu, amemnasibishia Mwenyezi Mungu kiwiliwili.
Na Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu anasema almujassimu kafirun, mwenye kumfanyia Mwenyezi Mungu kiwiliwili ni kafiri, anatoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba likija tamko ambalo uwazi wake unajulisha kwamba lina maana ya kiungo, ujue kwamba hilo tamko kwenye lugha ya Kiarabu kama vile neno alyadi na neno alwajhu lina zaidi ya maana moja. Likija tamko hilo kutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu, linatafsiriwa kwa maana ya sifa, halitafsiriwi kwa maana ya kiungo. Ukilipita hilo neno na ikiwa hujui maana yake, lipite kwa Kiarabu hivyo hivyo. Tabarakalladhi biyadihi almulku, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye kwenye yaduhu pana utawala. Usitafsiri kwenye mkono, usitafsiri hivyo, pita vile vile kwa Kiarabu, litamke vile vile kwa Kiarabu ukiwa hujui maana yake. Na ukitaka kulitafsiri kwa Kiswahili, usitafsiri kwa maana ya kiungo, tafsiri kwa maana ya sifa ambayo inalingana na Mwenyezi Mungu, na wala usitoe tafsiri kwa rai yako, bali angalia wanawazuoni wametafsiri vipi. Usitafsiri kwa kiungo, tafsiri kwa maana ya sifa. Hapo ndio wewe utaokoka. Kwa hiyo, na hapa inatakikana mtu ayachukue maneno ya al-Imamu Abu Ja'far al-Tahawi radhiyallahu anhu aliposema, waman wasafa Allah bima'nan min maani al-bashar, na mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu kwa maana moja tu miongoni mwa maana za viumbe, kama vile kuja neno al-yadu akalitafsiri kwa maana ambayo inategemezwa kwa viumbe, akatafsiri kwa maana ya kiungo, au kusema Mwenyezi Mungu ni mwenye kukaa au ni mwenye kuwepo sehemu na mfano wa hivyo, faqad kafara, basi hakika ameshakufuru, kwa sababu amemtegemezea Mwenyezi Mungu maana miongoni mwa maana za viumbe. Unatakiwa ufanye vipi? Unachotakiwa wewe ufanye ni kwamba ukiliona tamko usilitafsiri kwa Mwenyezi Mungu kwa maana ambayo inatafsiriwa kwa kiumbe. Ikiwa hilo tamko uwazi wake unajulisha kiungo, kwa Mwenyezi Mungu halitafsiriwi kwa maana ya kiungo, bali linatafsiriwa kwa maana ya sifa. Na ikiwa hilo tamko limekuja kwa maana ya sifa kama vile kusikia na kuona, usije ukaongeza jambo jingine la ziada kwa rai yako ukasema kwa vile anasikia na anaona, maana yake pia anasikio na anajicho, hapo pia utakufuru. Ikija sifa, unatakiwa uinasibishe kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona, mwenye kujua, lakini kusikia kwake, kuona kwake na kutambua kwake ni tofauti na kusikia kwetu. Ye Mwenyezi Mungu hahitaji viungo wala hahitaji chochote kile chingine. Laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote. Na kwa ajili ya maelezo kama haya na mengineyo, ndiyo akasema Al-Imamu Dhunnuni al-Misri pamoja na Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, mahma tasawwarta bibalika, vyovyote utakavyochora picha kwa moyo wako, fallahu bikhilafi dhalika, basi Mwenyezi Mungu yu tofauti na hivyo, yani hafanani na hivyo. Amesema mtunzi kumsifia Mwenyezi Mungu, wahidun la sharika lahu, ni mwenye kupwekeka hana mshirika. Fala yataaddadu wala yanqasimu, basi haidadiki, haihesabiki wala hagawiki mafungu. Mwenyezi Mungu pakisemwa yeye ni alwahid, maana yake hana mshirika, hana mshirika katika dhati yake wala sifa zake wala vitendo vyake. Dhati yake, yani uhakika wake sio kama uhakika wa viumbe, na sifa zake sio kama sifa za viumbe, na vitendo vyake sio kama vitendo vya viumbe. Yeye Mwenyezi Mungu hahesabiki. Pakisema Mwenyezi Mungu ni mmoja, makusudio ni mwenye kupwekeka, hapana kama yeye, ndiyo maana yake. Pakisema Mwenyezi Mungu ni mmoja, siyo maana yake yeye ni kama kitu kimoja cha nambari, kwa sababu kitu kimoja ambacho kinahesabika kwa nambari inawezekana kugawika nusu au kugawika mafungu au kuzidi na mfano wa hivyo. Ama yeye Mwenyezi Mungu pakisema alwahidu, maana yake ni mwenye kupwekeka, hapana kama yeye, hana mshirika. Hii ndiyo maana Ya kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja, yeye hagawiki, hagawiki mafungu, wala yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahesabiki, hapungui wala hazidi. Kwa hiyo pakisemwa Mwenyezi Mungu ni alwahidu, mmoja, makusudio maana yake, makusudio Mwenyezi Mungu ni mwenye kupwekeka, makusudio Mwenyezi Mungu hana mshirika. Yeye sio kama sisi, hafanani na sisi, na sifa zake hazifanani na sisi, na vitendo vyake havifanani na sisi. Kwa leo tunaishia hapa. Muhimu mtu kuzingatia yale ambayo yamezungumzwa na kuyaweka moyoni na kutoyasahau, pamoja na kufanyia kazi kile ambacho ametakiwa akifanyie kazi. Hadha wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.